Nataka kujua kwa MGUNDA, yeye anasemaje kuondoka kwa Clatous Chota Chama? Juma MGUNDA.
Kuhusu nini?
Chama kama mchezaji
Kwani chama kuna nani asiyejua chama? Kwani chama ni anapiga gita? Ni mcheza mpira yule.
sawa, ni mcheza mpira, ndio utupe tathmini yako sasa.
Leo ili iweje?
Ndio leo
Yule kwanza ni mchezaji huru, ni mchezaji mwenye kutaka wapi na kwenda kucheza. Lazima mjue kwanza Chama ni Mzambia jua. Atoki Lushoto, atoki Mwanamango wala atoki Leje. Kuja kucheza mpira hapa na shughuli yake ni kucheza mpira. Kama shughuli sehemu moja imekwisha, imekuwa sasa mpira. Hilo ndio la Chama. Msubirini Chama, muulizeni Chama yeye mwenyewe. Sisi tunazungumza ya kwetu. Sisi Simba kama Simba tunazungumza ya kwetu. Chama hatuhusu nini tena?
ulikuwa una maana gani unaposema Chama hatoki Mwanalumango, hatoki Lushoto?
Ni maana kwamba Chama alikuja hapa kutoka Zambia, kutoka wapi? Sasa unashangaa nini wewe kutoka Simba kuna kitu nini? Kazaliwa Simba yule.
Wewe haijakushtua uliposikia ameondoka?
Ananishtua kwani ana mapembe nini anatisha?
Kulingana na uwezo wake kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Ulitaka kinishtue nini? Au cha ajabu kitu gani? Maana angeniambia labda Chama katoka kwenye kucheza mpira sasa hivi kajiunga na Diamond au nani twaje yule Alikiba kinacheza muziki, tungejiuliza kwa nini? Lakini anatoka kwenye mpira nitashangaa nini? Mimi leo na umri nishangae ndio kutoka cheza mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo haijakuuma MGUNDA.
Sasa kama umekwisha kuna dhambi gani? Ndio nikakuuliza, kwani Chama amezaliwa Simba? Wewe umezaliwa kwa baba yako na mama yako na tebu kwa peke yako. Mbona ukae na baba yako mpaka leo na mama? Kwani ukae kwenu?
Kwa hiyo hakuna athari ya kuondoka kwa Chama.
Kwa nini hukai kwenu? Nasema hivi, wewe ndio umesema, sio mimi. Chama ni mtu mzima, ana akili zake, ana utimamu wake. Heshimuni maamuzi ya mtu. Sisi tunazungumza ya kwetu sasa hivi.
Kuijenga Simba,
Simba, Simba ya. Haya ndio maneno.
kuitengeneza Simba mpya.
Simba ya. Sasa wewe unataka kuletea mambo ya marehemu alikuwa mcheshi bwana, sasa yeye anatuhusu nini?